Bana, baada ya usiku wa kuamkia leo kufanyika show kali sana pale Mlimani City, show ambayo iliwahusisha wasanii wakongwe wa muziki wa Bongo Flava, na kwa maana kwa jina hata jina la show yenyewe iliitwa miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa maana hiyo wasanii wakongwe walikuwa pale kwa ajili ya kuwakumbusha tu wale vijana wa zamani namna ambavyo kazi ilivyokuwa ikifanyika na namna ambavyo burudani ilivyokuwa ikitolewa. Yani walikuwa wakitoa somo kwa Gen Z. Tuliona wasanii mbalimbali wakipanda kwenye stage na kutoa burudani kali sana, wakiwepo akina Dully Sykes, Mr Blue na wengine wengi. Na mtu ambaye alifunga show hiyo siku ya jana alikuwa ni Dudu Baya. Sasa stori kubwa imekuwa Dudu Baya kwa kile ambacho alikizungumza. Kikweli alizungumza neno zito sana, tusi niseme, eh? Na kwa wale ambao hawakumsikia Dudu Baya, Dudu Baya alisema hivi: siku hizi wanawake ndio ambao wanaowaingilia wanaume. Hapo nimeongea kwa tafsida. Sasa ukilileta yeye Dudu Baya lilizungumza kavu kavu, kwa siku hizi wanawake wanawanani wanaume, kitu ambacho kilipelekea warusha matangazo ya live Azam walienda wakakata matangazo haraka haraka. Sasa unajua kuna wale ambao hawakutegemea, ilikuja ghafla. Kwa maana hiyo sasa tusi ikawa limesikika hadharani, yani watu wakawa wameshalisikia tayari, unasikia hivyo. Sasa Dudu Baya ameshaamka na amezungumza kufuatia kile ambacho alikizungumza jana. Na kuwekea hapa umsikilize wewe mwenyewe. Mimi sitaki kuongea sana, umsikilize. Na kiukweli yeye haonyeshi kujutia na anasema hata kuja kuomba msamaha kwa sababu hata hao ambao walikuwa wakiruka live wengi ni hebu msikilize hapa Dudu Baya, King Kong Master, chuma oil chafu Putin. Watch your back. Na kweli walisahau kuwatch their back. Kwa hiyo hili limewakuta. Msikilize hapa Dudu Baya.
Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana, napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake. Hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception, kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga. Mambas 24. We live your life. You better watch your back.
Lakini huwezi amini leo hii kidume mimi, yani kama mtoto na mwaga machozi chini. Eh bwana, hii ni kwa ajili ya wote waliotangulia mbele za haki na walio hai, marafiki zetu wala sana miaka 60 Bongo Flava. Big up sana Ningi Tozi popote Gablama Muhenga, habari wa Zanzibari. Mungu awabariki sana, sio miaka 30 pamoja na Bob Safari.
Miaka 30 ya Bongo Flava.